Kile kenye mwanadamu atapanda ndicho atakachovuna. Ezekiel 18 mstari wa 20 inasema kila nafsi inayofanya dhambi itafariki, wala baba hatapeleka uovu wa mwana, wala mwana hatapeleka uovu wa nani? Wa baba. Ezekieli sura yake ya 33 mstari wa 11, maandiko inasema kuishi kwa Bwana hafurahie kifo ya mwenye dhambi, lakini we mwenye dhambi geukeni, geukeni upate ukaishi. Anaambia Yeremia 15 mstari wa 18 ya kwamba kama utakubali kutoa yaliyo mbaya, kutoa yaliyo nzuri kuliko iliyo mbaya, mie Mungu nitakurudilia na wewe utakuwa kinywa yangu, na wale waliokuacha hautawatafuta, ni wao njo watakutafuta. Anasema na Isaya kule sura 1 kwa mstari wa 19 ya kwamba hata dhambi zetu nyekundu kama damu, hata zigeuza nyeupe kama nini? Kama theluji. Na ikiwa tutafanya yale, tutakula mema ya nchi. Hakuna faida ndani ya dhambi. Dhambi inaweza kufurahisha leo, lakini kesho inakuletea aibu. Na wewe mwenyewe una deni ya kujitenga na dhambi. Miongoni mwa neema za kutafuta mbele za Mungu, tafuta neema ya kujitenga na dhambi. Shida ni kwamba tuna watu wengi wenye kumwogopa Mungu, lakini hawana roho ya kuepukana na dhambi. Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko nasema Ayubu alikuwa mwenye haki, mwenye kumcha Mungu. Mwisho nasema na mwenye kuepukana na nini? Mwenye kuepukana na uovu. Hilo ndio yenye imekosa kwa watu wengi kanisani. Kumwogopa Mungu ni vizuri, kuishi utakaso ni vizuri, mekuanguka ya Mkristo ni kukosa roho ya kuepukana na mabaya. Haiyatokea mabaya, me ukiona mlango yayo jiepushe nayo. Bwana tusaidie sana. Dhambi ikitawala inaleta aibu. Soma Waamuzi sura yake ya 6. Israeli wamejikuta wametawaliwa na Wamidiani. Wametawaliwa juu ya nini? Maandiko nasema wana wa Israeli wakamkosea Mungu, Mungu naye akawatia mumikono ya maadui yao. Wengine wanakuwa na nguvu kwetu ni kwa sababu tumemkosea Mungu. Na kila mtu ana deni ya kutambua makosa yake na kutubu na kuacha. Roho ya dhambi ikitawala, roho ya aibu inaanza ota. Hakuna heshima ndani ya dhambi. Hakuna. Shida ni kwamba kuna wale ambao wanaonekana kama vile makaburi ambayo inapakaliwa chokaa, lakini ndani ni viozo. Veste yako ndani ya dhambi haisaidie kitu. Grasi pere yako baserishe ndani ya dhambi haisaidie kitu. Vala zilipendwa ndani ya utakaso. Vala chikensire ndani ya utakaso. Roho ya dhambi ni roho ya kumaliza mtu. Dhambi ni kama aside, unaweza ikunywa kama maji, lakini itakumaliza. Wewe kuokoka hausaidie msasi na kitu, hausaidie mhubiri na kitu, hausaidie Mungu na kitu. Okovu ni faida yako. Okovu ni faida yako. Sasa tulikuwa watoto, ndio tulikuwa nafikiria wazazi kutushauria ni kufaida ya wazazi. Ndio mhubiri mwana anasema, Papa Farley Asema utaelewa mzazi siku na utakuwa mzazi. Tunaenda ombea mama umoya angali muya njo mimbaki ya kwanza hapa juzi. Juzi tunamasa mkutano tunaenda muombea kwa hospitali. Iko pale. Mimi namshurutisha abaki kwanza mle hospitali. Mpaka siku atazalaka. Tunafika mule na papa Farle, neno ya kwanza alimwambia ushaanza heshimia mamako. Akamwambia basi leo nilianza mheshimia.
Mengine tunasania ni faida yetu. Tunasania ni faida ya wazazi. Tunasania ni faida ya Mungu, lakini ni faida yetu. Hii dunia unaweza ifurahia, ni juu hauyaikalaka siku moya. Uwase juu ya mbinguni, uwase juu ya raha ya kuishi na Yesu Kristo.